Anayefuata kwa orodha yetu ni Mheshimiwa Hashim Spunda Rungwe. Hayupo. Haya, anayefuata ambaye ndio wa mwisho, sio kwa umuhimu lakini kwa kutajwa katika orodha niliyo nayo, ni Mheshimiwa Robert Alexander Kisinini, chama cha Democratic Party DP. Aingie ndani ya ukumbi. Mheshimiwa Robert Alexander Kisinini, karibu. Walio mbele yako ni wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao ndio umekuja mbele yao kuomba kura kwa nafasi ya spika. Kama wenzako waliokutangulia, umetengewa dakika 3 ya kujieleza na hatimaye kuomba kura. Baada ya maelezo yako, iwapo patakuwepo na maswali, utauliza maswali yasiyozidi 3, na hapo itakuwa ndio mwisho wa maelezo yako. Kwa hiyo tunaanza, nikutakie kila la heri. Karibu sana.
Asante sana ndugu mwenyekiti. Kwanza naomba usahihishe jina langu, naitwa Robert Alexander Kisinini. Mimi ni mwenyekiti wa DP mkoa wa Iringa na niko hapa kwa ajili ya kugombea nafasi hii nyeti na muhimu kwa taifa hili, nafasi ya uspika wa bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu waheshimiwa wabunge, nimeamua kuchukua jukumu hili. Kitu cha kwanza ambacho nataka nikifanye, nataka nirudishe zile hisia za kweli, imani ya kweli ya wananchi juu ya bunge hili, kwa sababu bunge lililopita liliua imani ya wananchi juu ya hichi chombo chao kitukufu ambacho kipo kwa ajili ya kinachowakilisha kwa ajili ya kusimamia na kuishauri serikali na vyombo vyake katika kutimiza majukumu yake. Kwa hiyo hilo mkinichagua nitatimiza kwa kufuata sheria, kanuni na taratibu na desturi ya bunge hili. Lakini kitu cha pili, ndugu zanguni, taifa hili linahitaji watu makini ili waweze kulitoa kutoka hapa lilipo na kwenda mbele zaidi. Uchumi wa dunia hii unakimbia sana. Hivyo unahitaji viongozi na vyombo vya serikali ambavyo vitaiwezesha serikali na yenyewe kuweza kukimbia kuendana na kasi ya dunia. Tukimpata spika makini kama mimi Robert Alexander Kisinini, tutaweza kuisimamia na kuishauri serikali na vyombo vyake vizuri ili tuweze na sisi kukimbia kama kiuchumi kama ilivyo wale tiger economy wa nchi za Asia. Ndugu zangu waheshimiwa wabunge, mabibi na mabwana, mkinichagua mimi Robert Alexander Kisinini, tutahakikisha kabisa kwamba wananchi wanapata huduma bora za afya, wanapata huduma bora za maji ya kunywa na huduma nyingi ambazo wananchi wanastahili kupata, ikiwa sisi wabunge, ikiwa bunge hili litaweza kweli kuishauri na kuisimamia serikali katika kutimiza matakwa yote ya wananchi wangu. Ndugu zanguni, mimi ni kijana mdogo kabisa, nina umri wa miaka 30. Iwapo mkinipa mimi kiti hichi cha spika, nina nguvu za kutosha za kutekeleza majukumu yangu ipasavyo. Hivyo ni nyinyi tu kuamua, msisite, mumpe Robert Alexander Kisinini ili kweli tuweze kuendana na bunge lenye viwango na kasi. Asanteni sana.
Nakushukuru sana. Maswali kama yapo? Naona nianze. Kidogo.
Mheshimiwa nani? Mheshimiwa nani?
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Kwa majina naitwa Juliana Shonza, mbunge viti maalum wa mkoa wa Songwe. Mgombea umejieleza vizuri, lakini katika maelezo yako sijakusikia ukizungumzia CV yako hasa katika masuala ya kiuongozi, ili basi sisi kama wabunge tunapochagua tujue tunamchagua kiongozi wa namna gani.
Kwa kifupi tu mheshimiwa.
Asante sana. Ni kwamba muda ambao tumepewa wa dakika 3 hautoshi kueleza kila kitu, lakini mimi kiuongozi ni mwenyekiti wa DP mkoa wa Iringa na ni mfanyakazi kutoka shirika la Mabati Foundation ambao nasimamia masuala ya mikopo na kuwezesha kina mama mkoa wa Iringa. Asante sana.
Shukuru sana. Mheshimiwa Ligora.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Ni yeye.
Jina naitwa Ali Hassan King, ni mbunge mteule wa jimbo la Jang'ombe. Amejieleza hapa anayeomba uspika kwamba yeye sasa hivi hiyo nafasi inahitaji mtu makini kama yeye ambaye ataweza kufanya kazi vizuri katika bunge hili. Sasa nilikuwa namuomba ndugu yangu angenipa vigezo vitatu vya umakini ambavyo vinahitajika kwa spika, ikisha atutajie na sifa zake yeye tatu za umakini ili tuwe na confidence kwamba ataweza kweli kufanya hii kazi. Asante sana.
Mheshimiwa, kwa kifupi sana, vigezo vitatu. 1, 2, 3. Basi.
Kigezo cha kwanza, mimi ni mcha Mungu. Kigezo cha pili, mimi ni mtu mwenye busara. Kigezo cha tatu, mimi ni mtu mwenye hekima. Asante sana.
Swali la mwisho. Mama. Mheshimiwa, nyuma yako huyo wewe.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Naitwa Saumu Sakala, viti maalum kutokea Pangani. Upatapo nafasi hii ya uspika, umejipangaje kuhakikisha watu wenye mahitaji maalum wanapata nafasi sawa hususan kwenye kuchangia? Lakini pia umejipangaje kuhakikisha huendeshi bunge kwa hasira na jazba, tukirejea katika mabunge yaliyopita? Asante.
Mheshimiwa, kwa kifupi sana.
Asante sana kwa swali lako zuri. Spika kama spika huwa hafanyi kazi kwa kujiamlia, anafuata kazi kwa kufuata sheria, kanuni na taratibu na desturi za Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kitu kinachoitwa upendeleo hakipo, isipokuwa tunaangalia sheria zinasemaje, kanuni zinasemaje. Kwa hiyo nitaendesha bunge hili kwa usawa, hata wale wenye viti maalum sidhani kama wana sheria zao tofauti na zilivyo za bunge hili. Kwa hiyo nao wanasimamiwa na sheria hizi hizi ambazo mimi nitazisimamia na kuhakikisha kweli zinatekelezeka ili kila mmoja aweze kupata haki yake ya kuweza kushiriki katika bunge hili. Asante sana.
Nakushukuru sana.